Kajala bwana ameendelea kutuweka kwenye mafumbo sana, na kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ameandika ujumbe huu ambao watu wengi ama wengi wamehusisha moja kwa moja na muhusu Harmonize. Ameandikaje? Ameandika, huwezi kupanda mnazi kwa kutanguliza majani chini halafu nazi we juu na utegemee itaota na uje kuvuna. Ndipo kuna watu tunaishi nao hivyo. Uwekezaji wako kwao ni sawa kabisa kupanda mnazi kwa kutanguliza majani chini na mbegu kuiacha juu. Hata uwafanyie nini, thamani yako itakuwa kipindi hicho tu unachojitoa, na baada ya hapo wewe na punda tofauti yenu ni maumbile tu. Jiweke mbali nao wajifunze utu. E bwana e. Kwa hiyo bwana, kutokana na hichi ambacho kinaendelea cha kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameachana, sababu zikitajwa kuwa ni nyingi sana, wengine wakisema Harmonize amekosa uaminifu, wengine wakisema mara Harmonize amekuwa akimpiga Kajala. Kila mtu amekuwa akiongea la kwake, lakini Kajala yeye bado hajafumbuka wazi kabisa kitu gani hasa ambacho kipo ndani ya mahusiano yake yeye na Harmonize, kiasi kwamba yamepelekea tetesi hizi za kuachana zichukue nafasi kubwa sana. Lakini watu wengi wanasema huenda wameachana. Lakini kwa ujumbe huu dhani Kajala anapitia kitu gani ama anapitia wakati gani? Ni kwamba amekuwa hapati kile ambacho kinastahili kupata ndani ya mahusiano yake na Harmonize, kwa sababu mpaka anasema jiweke mbali nao wajifunze utu. Inawezekana basi haya yanayosema kwamba Harmonize anakosa uaminifu basi pengine ni kweli, mpaka wamevishana pete za uchumba na nini, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Wacha tuone itakuwaje, lakini huu ni ujumbe wa kwake Kajala ambao ameandika kupitia Insta story yake. Na mimi nikasema sio vibaya nikuletee uweze kuona kile ambacho kinaendelea kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Sisi kazi yetu ni kufuatilia na tuendelea kuona kila kinachoendelea na tuendelea kukupasha hapa hapa. Kikubwa subscribe tu, sio Msasa sasa zaidi.